Pensiero va ai fratelli e alle sorelle delle chiese orientali, sia cattoliche sia ortodosse, che celebrano domani il Natale del Signore.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, makanisa ya Kiorthodoksi kutoka Mashariki tarehe 7 Januari 2022 anaadhimisha sherehe ya Noeli, yaani kuzaliwa kwa Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Kiini cha imani ya Kikristo ni kwamba naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya kwanza mstari wa 14. Huu ndio ukweli wa Noeli na wala hakuna ukweli mwingine zaidi ya huu. Sherehe za Noeli ni mwaliko wa kutafakari changamoto zinazoibuliwa kwenye historia kutokana na majeraha ya dhambi. Mwanadamu anatafuta ukweli wa mambo, huruma ya Mungu na wokovu wake. Kwa upande mwingine, Mwenyezi Mungu kutokana na huruma, ukarimu na wema wake mkuu amekuja kukutana na wanadamu ili kuwatangazia ukweli unaookoa maisha na hivyo kuwashirikisha katika urafiki wa maisha yake ya kimungu. Zawadi hii ya kimungu inapokelewa katika hali ya unyenyekevu unaofumbatwa katika maisha ya Mwenyezi Mungu wakati wa sherehe za Noeli. Baba Mtakatifu Francisko wakati wa sherehe ya tokeo la Bwana yaani Epifania tarehe 6 Januari 2022 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amewakumbuka na kuwaombea Wakristo wa kanisa la Kiorthodoksi wanaoadhimisha Noeli ya Bwana kwa mwaka 2022. Amewatakia amani, ustawi na maendeleo ya kweli. Kristo Yesu aliyezaliwa kwake Bikira Maria aangaze familia na jumuiya zao zote. Kwa upande wake, Patriaki Bartolomeo wa kwanza wa kanisa la Kiorthodoksi la Konstantinopoli katika ujumbe wake kwa sherehe za Noeli anasema neno wa Mungu alitwaa mwili ili kuwatembelea na kukaa kati pamoja na waja wake. Waamini wanamtukuza, wanamsifu na kumwadhimisha kwa nyimbo na tenzi za rohoni. Hii ni kwa sababu kwa njia ya fumbo la umwilisho neno wa Mungu ameutukuza na kuukuza ubinadamu. Ni mwanga kwa mwanga, Mungu kweli na mtu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, wenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili ya wokovu wa binadamu wote. Fumbo la umwilisho linapita ufahamu wa binadamu, kwa sababu huu ni ukweli unaofunuliwa na Mungu mwenyewe kwa kumwonyesha mwanadamu ambaye ni mkamilifu pasi na mawaa katika maisha yake, yaani Kristo Yesu. Mwaka 2022 ni mwaka wa ukombozi kwa watu wote wa Mungu kwa kumwachia nafasi Kristo Yesu kuongoza historia na hatima ya maisha ya mwanadamu, kwani anawapenda na kuwalinda watu wote. Mwenyezi Mungu Mwokozi hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Patriaki Bartolomeo wa kwanza wa kanisa la Kiorthodoksi la Konstantinopoli anawatakia watu wote wa Mungu maadhimisho mema ya sherehe za Noeli. Mwenyezi Mungu apewe utukufu, mshikamano wa udugu na upendo uendelee kuonyeshwa kwa Wakristo wanaoishi katika nchi takatifu. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.